Kamanda wa polisi wa mkoa wa Tabora Wilbrod Mutafungwa ametoa onyo kwa wananchi kuacha mara moja kujichukulia sheria mkononi, kwani vitendo hivyo vinaathiri kubwa katika uchumi na jamii. Kamanda Mutafungwa ametoa onyo hilo wakati akitoa taarifa ya kukamatwa kwa watu wengine wanne, hivyo kufikisha idadi ya watu 58 wanaotuhumiwa kuhusika na mauaji ya watu watano ambao waliteketezwa kwa moto wilayani Nzega mwezi uliopita. Mwandishi wetu Doto Elias ana taarifa zaidi.
Licha ya kuwataka wananchi kuacha kujichukulia sheria mkononi, Kamanda Mutafungwa amewataka watuhumiwa wanaohusika na tukio hilo la mauaji kujisalimisha, kwani hakuna mtu atakayebaki bila kukamatwa katika msako huo mkali unaoendelea.
Kuacha imani potofu za kishirikina na tabia ya kujichukulia sheria mkononi. Waliohusika na tukio hilo la mauaji tunawataka wajisalimishe wenyewe, kwa sababu misako mikali bado tunaendelea nayo. Hatutaacha mtuhumiwa hata mmoja aliyehusika kwenye mauaji hayo ya kikatili bila kukamatwa. Kwa ufupi, itoshe kusema kwamba hakuna jiwe ambalo hatutalifunua katika kuwatafuta wauaji hao waliotekeleza mauaji hayo ya kikatili.
Hali kadhalika katika msako huo mkali unaoendelea, watuhumiwa wanaojihusisha na tiba za jadi bila kibali pamoja na tunguli na dawa zao za aina mbalimbali nao wamekamatwa.
Waganga wa kienyeji wasiokuwa na leseni, lakini ambao pia kwa kutokuwa na leseni pia wanawadanganya watu kwa kufanya ramli chonganishi, ingawa wapo pia ambao wana leseni lakini pia wanafanya ramli chonganishi.
Katika hatua nyingine, jumla ya magobole 12 yametelekezwa katika wilaya za Kaliua na Sikonge, huku Moshi Shija mkazi wa Nzega yeye amekamatwa akiwa na gobole moja pamoja na groli 20 zilizotumika kama risasi.
Yule mwanamama niliyemtaja, hii ni silaha ambayo alikutwa ameificha nyumbani kwake, na sisi tukaambiwa na raia wema na nchi wema wasiopenda uhalifu, tukapata taarifa, askari wameenda wamepekua, tukaweza kuikamata.
Kutoka Tabora, mimi ni Doto Elias wa TBC.